Na mtazamaji wa UBA TV, jina langu naitwa Mvula Hassan Junior na mpiga picha wangu ni Humphrey Cameron, na nikwambie tu kwamba timu ya Simba tangu msimu mpya wa ligi kuu umeanza, kwa maana ya ligi kuu ya NBC Premier League, imecheza michezo miwili, imeshinda yote, ina alama 6, lakini imefunga magoli 7 na haijafungwa goli lolote, na wamekuwa na mwendelezo mzuri kiukweli. Lakini pia Jumamosi wanacheza mchezo wa kirafiki na Al Hilal, mchezo ambao utakuwa ni sehemu tu ya maandalizi kuelekea katika mechi yao ya kombe la shirikisho ambayo watacheza na Al Ahly Tripoli ya Libya. Na nimekutana hapa na msemaji wa Simba Ahmed Ally:Ateba, mzee mwenyewe anakuambia kwamba yeye ni mzee wa maneno mengi, kwa ajili ya kuzungumza naye kujua mengi kuhusu timu ya Simba, lakini kama haitoshi kujua kuelekea kwenye mechi hiyo ya Jumamosi wamejiandaaje. Ahmed Ally:Ateba, uko vizuri kabisa?
Namshukuru Mungu niko sana sana,
Mashine ya kuongea
niko sawa sawa,
unaonekana sasa hivi mwili unakuja kuja, maana timu inafanya vizuri.
alhamdulillah.
Sawa. Hebu tuambie kwa jinsi Simba ilivyocheza katika michezo hii miwili na imepata alama 6, magoli 7. Kwa ujumla unaionaje Simba yako katika ligi kuu?
Ya Simba tumeanza vizuri ligi msimu huu tukipata matokeo mazuri kwa maana ya kushinda mechi zote mbili, na japo kiwango si cha kuridhisha sana kwa 100%, lakini tunafurahia aina ya matokeo ambayo tunayapata kwa sababu ni matokeo ambayo yanahitajika katika mashindano. Tunaendelea kuiboresha timu yetu taratibu huku tukiendelea kucheza na kushinda. Lakini yote kwa yote tunayo furaha kubwa na kile ambacho vijana wetu wanakifanya kwa maana ya kushinda michezo yote miwili ya mwanzo ya ligi.
Kwa kama ulivyosema kwamba mna furaha na mnaona jinsi ambavyo timu ilivyopata ushindi katika michezo miwili, lakini miongoni mwa wachezaji ambao watu wengi walikuwa wanatamani kuwaona na bado hawajamuona ni Lionel Ateba, na umesema kwamba katika hii mechi ya Jumamosi watu watarajie kumuona tena katika kiwango bora, lakini kauli hii wengine wanaitafsiri wameanza kupata mashaka mashaka, wanaona kwamba au uwezo wake Ateba ni kama Jobe, ndio maana mpaka sasa kocha hajamtumia.
Ya Ateba alikuwa na changamoto ya vibali na ndio maana hakucheza mchezo uliopita dhidi ya Fountain Gate, na vibali vyake tayari vimeshapatikana, kila kitu kwa upande wake kiko sawa sawa. Maana yake sasa ni mtumishi halali wa Simba Sports Club na ni mkazi halali wa Tanzania, hivyo anaweza akaanza kutimiza majukumu yake. Ateba ataonekana rasmi katika mchezo wa kimataifa kirafiki dhidi ya Al Hilal siku ya Jumamosi tarehe 31 katika uwanja wa KMC.
Kwa hiyo wanasimba watarajie sasa kumuona yule Lionel Ateba ambaye ulisema ni mashine ya kupatwa kwa jua.
Ya tarehe 31 tutaanza kuona ubora aliokuwa nao, uwezo aliokuwa nao, kila kitu alichokuwa nacho tutaanza kukiona kuanzia siku ya Jumamosi. Ni mshambuliaji mzuri, tumezingatia ubora aliokuwa nao na mahitaji ya timu, na tunaamini Ateba kwa kushirikiana na wenzie, kwa maana wachezaji wenzie, watakwenda kuisaidia Simba pakubwa na Simba kutimiza malengo yake.
Ahmed, wewe umemuona Ateba akiwa anacheza huko kwenye mazoezi, kwa jinsi ulivyomuona uchezaji wake unaweza ukamlinganisha na mshambuliaji gani mkubwa duniani?
Oh, ni mchezaji mzuri Ateba, tena ni mchezaji mzuri sana na hafanani na mshambuliaji yoyote ambaye Simba Sports tumewahi kuwa naye ama Tanzania tumewahi kuwa na mshambuliaji wa aina hiyo. Ni mshambuliaji ambaye amekamilika, ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kujitafutia mpira mwenyewe na akafunga mwenyewe. Ni tofauti na washambuliaji ambao wenyewe ni goal poacher, yani kazi yao ni kufunga tu. Kwa Ateba yeye anaweza akafanya kazi zote, anaweza akatengeneza, anaweza akatafuta, anaweza akafunga mwenyewe. Kwa ni aina ya mtu ambaye Simba tulikuwa tunamhitaji, na atakapoanza kutimiza majukumu yake kwa maana ya kucheza, wana Simba watasema kweli Ateba ni mali.
Kwa hiyo unambashiria kama magoli mangapi kwa msimu huu?
Hiyo sasa sio kazi yangu ya kubashiri, ila mimi ninachoweza kusema ya kwamba Ateba ni mchezaji mzuri, na ndani ya msimu wake huu wa mwanzo inawezekana mwanzoni hali ikamsumbua, upya ukamsumbua, lakini baada ya kuzoea Ateba atafanya balaa kubwa sana hapa Tanzania.
Sawa, tukibaki hapo hapo kwa wachezaji, Abdurazak Hamza miongoni mwa vijana wa Kitanzania ambao wanacheza vizuri sana katika safu ya ulinzi na uchezaji wake wanasimba umewavutia, ndio kusema kwamba sasa hamtamisi tena wala hamtamuongelea tena Lameck Lawi.
Abdulrazak Hamza ameingia ndani ya Simba na amefanya balaa kubwa sana ndani ya muda mfupi. Ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana. Ni mchezaji ambaye wanasimba tulikuwa tunahitaji mchezaji wa aina kama hiyo. Kuna wakati ukimwangalia unaweza ukadhani sio Mtanzania, namna ambavyo anasakata boli lake kwa ubora wa hali ya juu sana. Na katika baraka kubwa ambayo Simba tunayo, katika vitu vikubwa ambavyo Tanzania tunavyo ni pamoja na Abdulrazak Hamza. Ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu mno. Kwa sasa Simba Sports Club tumekamilika, tuna Abdulrazak Hamza kwenye eneo la katikati, tuna Hussein Kazi, tuna Karaboue Chamou, tuna Shema Lonfon. Kwa hiyo tuna utajiri mkubwa wa wachezaji katika eneo la katikati.
Sawa, sasa twende kwenye mechi ya kirafiki ambayo mnaenda kucheza Jumamosi na Al Hilal Omdurman. Mtu anaweza akawa anajiuliza kwa nini Al Hilal? Kwa nini isingekuwa Vipers, Gor Mahia au timu yoyote?
Ya kwanza ni ligi nyingi zimeshaanza duniani, kwa hiyo ni ngumu kupata mechi ya kucheza hapa hasa ya kimataifa. Timu nyingi zinaendelea na program zao. Kwa Simba Sports Club tulihitaji mchezo wa kirafiki wa kulingana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye. Al Hilal ni aina ya mpinzani ambaye atakupa upinzani halisi, atawafanya wachezaji wako waione ladha halisi ya mechi inayofuata. Sasa tunakwenda kucheza na Al Ahly Tripoli, maana yake lazima upate mpinzani ambaye atakupa testi ya Al Ahly Tripoli. Ndio maana tukaamua kuwatafuta Al Hilal na wakakubali mwaliko wetu, wameshafika Tanzania na wako tayari kwa ajili ya mchezo. Kiufundi ni mechi ambayo ina faida kubwa sana kwa upande wetu na itatusaidia pakubwa sana kujiandaa na mechi yetu dhidi ya Al Hilal.
Sawa, na hali za wachezaji kuelekea kwenye mechi hiyo zipoje?
Wachezaji wote wana hali nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni Joshua Mutale pekee SGR ndo bado anaendelea na matibabu, lakini naye yuko vizuri. Wengine wote waliosalia, ukitoa Ayub Lakred, wote waliobaki wako tayari kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi.
Lakini Al Hilal ukiangalia nao wamesajili, hamuogopi kwamba inaweza ikawa changamoto kwenu licha kwamba mechi ya kirafiki?
Kwa hiyo tusipeleke timu au? Tusipeleke timu.
Mimi nasema tu kwamba huenda ya mambo yakawa magumu alafu hali ikawa mbaya.
Huo ugumu ndio tunaotaka sana. Hatutaki mechi ya kushinda tu. Tunataka mechi ambayo tutapata ushindani, sababu hatutaki kujidanganya. Tunataka tupate mechi ambayo tutapata ule ushindani, vijana wetu watapata muda wa kujifunza, ili tunapokwenda kwenye mechi ya kimashindano wawe wameshapitia mateso ya kimataifa.
Kwa hiyo mna uhakika kwamba kupitia mechi hii inaweza ikawapa kipimo kikubwa kuelekea katika mchezo na Al Ahly Tripoli.
Uhakika tuliokuwa nao ni kwamba Al Hilal watatupa kipimo kizuri sana, watatupa kipimo sahihi sana, watatusaidia mno kuangalia madhaifu yetu, kuangalia makosa yetu, kuangalia ubora wetu, tuboreshe wapi, tuondoe wapi kuelekea mechi yetu dhidi ya Al Ahly Tripoli ya Libya.
Zipo taarifa Ahmed kwamba Simba, Yanga, Al Hilal, Al Merrikh ya hizi mbili za kutoka Sudani kwamba katika msimu wa pili wa mashindano ya African Football League hizi timu nne ndio zimechaguliwa kwenye mashindano hayo. Upande wenu hii taarifa imeshafika?
Bado. Kama imefika basi kwenye ngazi ya watendaji wa juu, bado huku chini haijanifikia.
Lakini kama ikifika alafu Yanga, Simba kwa upande wa Tanzania, alafu mmechaguliwa kwenye hayo mashindano, ikatokea sasa mmepangwa kundi moja kwenye hii AFL, unasemaje?
Tutakutana kwenye AFL.
Hauna maneno mengi.
Tutakutana kwenye AFL.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa UBA TV umemsikia hapo Ahmed Ally:Ateba, mzee wa maneno mengi, Na ameeleza kwa kina kabisa kuhusu Simba kwa maana kwamba kujiandaa na mchezo huo wa Jumamosi, lakini hali kwa ujumla za wachezaji na mambo yanavyoenda, ushindi katika michezo miwili na jinsi timu yao ambavyo jinsi ilivyo kwa sasa, wanaamini kwamba msimu huu utakuwa msimu mkubwa kwa upande wao, watafanya mambo mengi makubwa. Yote kwa yote, tusubiri kuona mchezo huo wa Jumamosi, lakini unakuwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea mechi dhidi ya Al Ahly Tripoli. Jina langu naitwa Mvula Hassan Junior na mpiga picha wangu ni Humphrey Cameron. Nikwambie tu kwamba endelea kuangalia UBA TV.
UBA TV, excellence is our signature.